Karibu tujadili kuhusiana na mengi, hasa kuhusu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa upande wa kule Zanzibar, ambayo imekuwa chachu zaidi katika ustawi wa jamii katika maeneo mbalimbali, hasa ikibeba jukumu la kulinda na kuinua pamoja na kuendeleza makundi mbalimbali katika jamii na katika idara zake ambazo imekuwa ikitekeleza. Tutagusia hapa kuhusiana na mengi ambayo imekuwa ikifanya, ikiwemo miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa, na kwa mahususi kabisa tuko hapa na Katibu Mkuu wa Wizara hiyo ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Abeida Rashid Abdallah. Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Tuanze kuizungumza hii wizara tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa na yale ambayo mnaendelea kuyafanya.
Asante sana.
Na karibu pia.
Kwanza
Habari za Zanzibar.
asante sana na nawashukuru kwanza kwa kukaribisha katika TV ya Azam TV katika kipindi hichi ambacho kwa kweli ni muhimu sana. Nilikuwa nakifuatilia lakini leo niko pamoja na nyie. Ni furaha kwangu na ni furaha kwa wizara yetu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wizara yetu ilianzishwa siku ya wanawake duniani wakati tunaadhimisha tarehe 8 Machi 2022. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alianzisha wizara hii. Kabla ya hapo wizara hii ilikuwa imeunganishwa na Wizara ya Afya. Kwa ikawa mwanzo ilikuwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii mwaka 2020 baada tu ya uchaguzi na kuunda wizara yake ilikuwa chini ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Lakini baadaye 2022, miaka miwili baadaye, akaanzisha wizara hii. Na hizi ni busara za Mheshimiwa Rais kuanzisha wizara hii, na hasa katika kuangalia masuala ya kijinsia na kumweka mwanamke mbele, lakini maendeleo ya jamii, kwa sababu kabla hapo maendeleo ya jamii kwa Zanzibar yalikuwa hayapo. Hata kama maendeleo ya jamii ni kitu ambacho endelevu, kwa sababu hata hapa tunapokaa tu katika kuona kwamba maendeleo ya jamii yanaendelea, lakini ili kuwa na wizara halisi ambayo maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Lakini majukumu ya wizara hii, kwa nini imeundwa? Imeundwa wizara hii kwanza kuimarisha ustawi wa jamii wa wananchi, wazee, watoto, lakini pia wananchi wote kwa ujumla kama nilivyozungumza. Lakini pia kuangalia jinsi gani tunaimarisha usawa wa kijinsia ambacho ni kitu cha msingi sana. Duniani kote unaona kuna mikataba mbalimbali ya kimataifa, mikakati mbalimbali. Sisi kama nchi ya Tanzania kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mikataba ambayo tunatakiwa tuitekeleze na kila baada ya muda tutoe taarifa kama Tanzania, na hasa kwa upande wa Zanzibar tumefanya nini kama ripoti ya Tanzania. Kwa hiyo tunaimarisha masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia tunaratibu hifadhi ya mtoto pamoja na hifadhi ya jamii. Lakini katika hifadhi ya mtoto na jamii kuona kwamba kuna haki na wajibu wa mtoto, kwa sababu mtoto ni kitu muhimu, na mtoto mnajua kwamba ni taifa ambalo tunatakiwa tuliweke karibu na tulisikie. Sisi sote tulikuwa watoto mpaka tumefika hapa. Tunajua watoto wanapitia katika mambo mengi. Lakini wizara yetu ina kimuundo iko sawa na wizara nyingine, isipokuwa wizara yetu ina idara tano, idara tano na ofisi kuu Pemba. Kwanza kuna idara mbili ambazo, kwanza idara ya sera, mipango na utafiti, ambayo idara hii kama zilivyo idara nyingine, mambo ya budget, mipango yote, taarifa zote, masuala ya kujitathmini, zote zipo katika idara ya sera na mipango. Kuratibu pia hiyo miradi yote ndani ya idara ya mipango, sera na utafiti. Lakini kuna idara ya uendeshaji na utumishi. Lazima watumishi wawe na eneo ambalo watasimamiwa katika masuala ya nidhamu, lakini utendaji kazi na mambo mengine ambayo kuona rasilimali watu na kuweza kuwasimamia. Hizo ni idara mbili ambazo katika wizara zote za serikali zipo. Lakini mbali ya idara hizo tuna idara ya ustawi wa jamii na wazee. Hilo neno lenyewe tu ustawi wa jamii tayari mshapata picha halisi na wazee. Na idara hii inaratibu masuala yote ya kiustawi. Hayo nikizungumza masuala ya hifadhi ya mtoto, hifadhi ya jamii, nikizungumza masuala ya wazee, kwa Zanzibar tunaratibu pensheni jamii. Pensheni jamii kwamba kila mwezi serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi anatoa fedha kwa ajili ya wazee waliofikia miaka 70 ambayo ilianza 20,000 Na Mheshimiwa Rais ameiongeza mpaka 50,000. Ni asilimia Kwa kila mwezi, kila mzee ambaye amefikia umri wa miaka 70.
Kwa maana kwa kila mwezi.
Kwa hiyo zaidi ya wazee 32,000 wanapatiwa hizo fedha kupitia Wizara ya Fedha ambayo tunashirikiana nayo. Sisi tunaratibu, tunahakiki, lakini wenzetu ndio watoaji wa fedha. Lakini hiyo idara ya ustawi wa jamii, lakini kuna masuala ya hifadhi ya watoto, kuna watoto ambao tunawaangalia ambao wana mazingira magumu zaidi. Of course mazingira magumu yapo, lakini kuna zile familia na wale watoto wanaishi katika mazingira magumu zaidi. Basi sisi kama idara, kupitia idara yetu ya ustawi wa jamii na wazee, tunawahifadhi wale watoto katika sehemu za makazi. Lakini hata hao wazee tunapa kwenye makazi. Lakini pia tunaangalia wajibu wa watoto wenyewe, lakini pia tunaangalia je, mtoto analindwa vipi. Lakini kuna idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Maendeleo ya jamii kama tulivyosema kwamba ni idara mpya hasa eneo la maendeleo ya jamii, lakini zaidi tunaangalia vipi tutashiriki katika jamii, tutakuwa nao katika jamii, katika hiyo miradi ambayo sisi kama mnavyojua Mheshimiwa Rais sasa hivi Zanzibar kuna maendeleo makubwa. Kuna mashule yamejengwa, kuna miundombinu imejengwa ya maji, barabara, makazi. Kama hatuendi kwa jamii yenyewe ikaona umuhimu wa miradi hiyo. Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kukaa na jamii kuwaeleza kwamba miradi gani inakuja, waipokee na wao waweze kuibua mambo mbalimbali kwa kuwa nao, lakini pia kuona kwamba kile kinachowekwa pale wao wawe endelevu, wakisimamie. Kama shule basi wao wasimamie, sio mmoja anaenda kuharibu miundombinu mwingine amekaa tu, kila mmoja anakuwa balozi. Kwa hiyo maendeleo ya jamii ndio kwanza tumeanza, na tumeanza kuwa na hiyo sera ya maendeleo ya jamii. Lakini kuna masuala ya ujinsia, kuangalia uwiano wa jinsia, uratibu kwa pamoja. Kwa sababu katika masuala ya kijinsia tunaangalia zaidi kwamba unajua tayari watu ile ke na me wanakuwa wanaisahau ile me, mwanamume anasahuliwa zaidi. Lakini hapa tunaweka uwiano na usawa wa kijinsia kwamba mwanamke na mwanamume na wale wote waliowekwa pembezoni katika makundi haya pia nayo yanafikia zile huduma na mahitaji muhimu.
Hapo mheshimiwa, umesema sasa hivi mwanaume anasahauliwa zaidi. Zamani ilikuwa inaonekana kama kuna mfumo dume.
Mfumo dume.
Yes.
Sasa tafsiri yake kwa Zanzibar tayari mfumo dume haupo tena. Sasa hivi inaonekana mwanaume ndo anaachwa nyuma.
Hapana, yani nilikuwa nakusudia kwamba kwa muda mrefu sisi unajua kuna Beijing ile platform kama ya Beijing platform, kuna maazimio yale ya Beijing. Tulikuwa tunasema mwanamke kaachwa nyuma, mwanamke hivi. Sasa hivi ukiangalia mwanamke anafanya shughuli zote, mwanamke yuko mbele, mwanamke ndo anayejituma zaidi, mpaka sisi tunasimamia masuala haya tunasema hawa wenzetu wa kiume vipi? Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba wanaume tusiwache nyuma. Tunawasemea wanawake sana, lakini unakuja kukuta kumbe na wao wana changamoto, wanashindwa. Nyinyi mnabeba, mnaweka kwenye roho zenu, kwenye vifua vyenu, kuna mambo mnayaweka, mnashindwa kuja mtu ile si wizara ya wanawake tu. Kwa hiyo tunaona kwamba huu uwiano wa kijinsia unaweza kuona kwa mwanamume yuko vizuri, lakini mwangalie mwanamume mwenye ulemavu, mwenye mahitaji maalum, mwanamume ambayo hali yake ya kiuchumi iko chini. Kwa hiyo yule nani atamsemea? Inawezekana anakosa masuala ya kiafya, anakosa kujizungumzia. Kwa hiyo tunaona kwamba tuweke uwiano. Of course mfumo dume hawezi kuondoka moja kwa moja, upo. Tukifanya tafiti, of course hatujafanya, lakini bado upo ambao sisi katika familia upo. Mimi si mwanamume, lakini mwisho wa siku ipo wizara ndani ya serikali ambayo inasimamia masuala hayo.
Na katika hilo katibu, kulikuwa na hofu au wasiwasi kwamba itafika wakati sasa nao wanaume watakuwa wanapigania haki zao kwa sababu ya huo hiyo gap ambayo inakuwa ni kubwa.
Ya, bila shaka, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari ukiangalia kuna jumuiya za wanaume pia. Sasa ujiulize zile jumuiya zinaibuka vipi?
Ni kama mmewaacha nyuma.
Kama si hatujawacha nyuma, ndio maana sasa hivi tunasema kwamba ile male engagement waweze nao kutoa sauti zao. Lakini naomba nimalize katika structure yangu, nimesema ofisi kuu Pemba. Ofisi kuu Pemba, haya yote ambayo wanafanywa Unguja, tunaye afisa mdhamini ambaye anasimamia, anaratibu kwa upande wa Pemba. Kwa hiyo hiyo ndio muundo halisi wa wizara.
Mnafanya miradi mbalimbali mpaka sasa tutafahamu iko mingi, lakini kwa uchache tu ni ipi mikubwa ambayo imekuwa ni kipaumbele na imegusa idadi kubwa ya wananchi moja kwa moja?
Kwanza tuna mradi wa tokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Mradi huu tumeanza mwaka 2023 na ni mradi ambao unafadhiliwa na wenzetu wa European Union, Umoja wa Ulaya. Na mradi huu umekuja kwa sababu kuweza kuimarisha yale ambayo tunafanya katika kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Maanake hata kama tunasema wanawake wanafikia, lakini bado kuna masuala mbalimbali ambayo wanawake wanapata changamoto katika labda malezi, lakini kuna masuala ya udhalilishaji na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo na mradi huu hatufanyi sisi peke yetu, tunafanya na taasisi nyingine, kwa mfano Wizara ya Katiba na Sheria. Tunajitathmini kwamba kwa nini kila siku tuzungumze masuala ya ukatili? Kwa nini tuzungumze masuala ya unyanyasaji wa kijinsia? Kwa lazima kuna jambo tuangalie sheria zetu zinakidhi haja. Kwa Wizara ya Katiba na Sheria nayo katika kuandaa mradi huu na kutekeleza, tumwacha nao kipengele chao waangalie sheria zote ambazo zinakwaza katika kufikia maendeleo. Lakini pia kuna wenzetu wa vikosi, wenzetu wa polisi, mara nyingi jeshi la polisi na taasisi kama hizo tunaziacha, lakini kama sisi tuna madawati ya kijinsia tumeyashirikisha nayo. Kwa katika kuwashirikisha yale madawati pia tuna eneo ambalo tunataka kuyaimarisha ambao watu wengi wanafikia, kwa sababu kesi zozote zinazopatikana katika ngazi ya jamii basi tunafikia. Tunaona kwamba huo ndo mradi mmoja tu ambao ni mkubwa, tunaangalia upande wa ukatili na udhalilishaji, lakini pia tunaangalia vyuo vya amali. Vyuo vya amali vipo, wanawake na wanaume wapo, vijana wetu wanasoma huku ni kama VETA.
Mmefikia wangapi mpaka sasa?
Sasa hivi au ya
kwa idadi ambao mmewafikia?
Tumewafikia wananchi zaidi ya 60,000. Zaidi ya 60,000 tumewafikia katika kuona kwamba wanapata hizi huduma katika hii miradi yetu. Lakini tuna mradi wa Pamoja Project ambao tumeshaanza sasa hivi, ambao mradi huu zaidi utalenga katika kuwainua wanawake kiuchumi. Utainua wanawake kiuchumi ili kuona kwamba wanawake wanapata fedha, hasa vikundi vya ujasiriamali. Kwa mfano tuna vikundi zaidi ya 3789 ambavyo sisi tumeanzisha majukwaa ya wanawake kiuchumi. Katika majukwaa ya wanawake ya kiuchumi, majukwaa 404 ndani yake kuna vikundi tofauti. Kwa hiyo vile vikundi vinataka viwezeshwe. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayo mamlaka ambayo inasimamia uwezeshaji wanawake kiuchumi. Lakini mbali ya mamlaka ile bado tumeona kwamba sisi pia tuna jukumu la kuona kwamba tunaibua wanawake ambao wenye mahitaji na tunaweza kuwafikia, kuweza kuwapa kuwainua katika hali zao za ujasiriamali. Ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa kizazi chenye usawa. Eneo la pili ya haki na usawa kiuchumi yeye ndo anasimamia. Moja ya jambo ambalo tunatakiwa sisi tufanye ni kuona kutekeleza yale maazimio na ili kuweza kuona kwamba wanawake wanainuka kiuchumi. Lakini tuna miradi mengine ambayo ya kuwasaidia vijana. Kwa mfano mwaka jana vijana wetu 100 zaidi ya 400 tumeweza kuwapeleka katika chuo, wamepata mafunzo ya ushoni, mafunzo ya hoteli katika chuo cha Furahika kilichopo huku Dar es Salaam. Tumewalipia vijana na sasa hivi vijana kama 30 tayari washaajiriwa katika mahoteli.
Mheshimiwa, kwenye makundi maalum changamoto zipi ambazo zinajitokeza hasa kwenye upande wa jinsia, lakini upande wa wazee na watoto, yapi ambayo yanaibuka zaidi pale Zanzibar na namna gani mnakabiliana nayo?
Sawa. Changamoto zipo, lakini tunasema kwamba changamoto ndio zinatufanya sisi tuweze kuibua mambo na kuweza kuona jinsi gani ya kuzitatua hizo changamoto. Changamoto kubwa kwa mfano, wazee miaka 70 wapewe pensheni jamii. Mtu hajafikisha miaka 70, ana miaka 68, anakuambia mimi tayari nahitaji kuingia kwenye pensheni jamii. Ukimwangalia of course miaka 68 hali ishaanza kuwa dhaifu, lakini miongozo yetu ndio inatupeleka tu miaka 70. Kwa hiyo kwanza ni changamoto kwamba wanajitokeza wengi, lakini bado wanahisi kwamba tunawanyima ile haki yao ya kupata ile fedha ambayo imetumwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni changamoto, lakini tunachotumia zaidi ni kuwaelimisha wazee wetu. Tunawaelimisha wazee wetu Kwamba bado ukifikia miaka 70 basi hatuwezi kumwacha mtu yoyote, kwa sababu katika kuwapata wale wazee tunaanzia katika ngazi ya shehia, wilaya, alafu tena sisi tunaingiza katika ule mpango wenyewe. Lakini kuna changamoto ya malezi. Bado kuna malezi ni changamoto, matunzo ya watoto pia ni changamoto. Kwa hiyo hawa vipi kwamba baba na mama wakishakuachana ulezi unaachiwa mama mara nyingi. Kutokana na ugomvi wa hizi familia zetu mtoto anaathirika. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo sisi tunakumbana nazo, na matunzo. Sasa mama anaweza kuachiwa watoto, haya wewe si hawajafika miaka 7 kuja kwangu mimi kama baba. Kwa hiyo akienda kule matunzo hampi kama yanayohitajika, kwa sababu anahisi nikimpa matunzo nampa yule mama zaidi. Lakini hajui kama kuna watoto pale umemwachia wanahitaji matunzo kama binadamu wengine. Wanahitaji basic needs, chakula, malazi na kila kitu, wanahitaji kusoma. Kwa hiyo najua hizo ni changamoto ambazo mara nyingi tunakumbana nazo, ambazo wanahitaji tunazifanyia kazi, tunakaa nao kwa sababu lazima tuwaite pande zote mbili wazee, wanakubaliana. Lakini kuna changamoto ambayo imeibuka upande wa wanaume, wanashindwa kutoa yale yaliokuwa rohoni, nilikuwa nasema.
Kwa nini?
Kesi zinakuja, hawasemi, lakini kesi zinakuja ni chache mno.
Hawasemi.
Tunakumbana na analia mtu kabisa mezani kwako kwamba kuna hili, na ukiona kwamba mwisho inakuja kwamba kumbe na sisi wanawake tuna changamoto zetu katika kukabili hizi kesi zetu. Ndio maana labda baba hatoi au vipi, lakini hizo ni changamoto ambazo tunakubaliana ni changamoto za kawaida ambazo kama wizara kazi kubwa tunaifanya kuhamasisha kupitia hizi idara zetu, idara ya ustawi wa jamii, idara ya jinsia inahamasisha mashuleni, lakini hayo masuala ya udhalilishaji sisi hatufanyi, sisi kazi yetu kuhamasisha, lakini sisi tunafanya kazi na vyombo vingine. Ikipatikana kesi katika ngazi ya jamii, tuna waratibu wa wanawake na watoto, waratibu 388 katika ngazi ile, kila shehia wapo, Unguja na Pemba. Unguja wapo 259, Pemba wako 129 kutokana na zile shehia zetu mgawanyiko. Waratibu wale zinapatikana kesi wanazipeleka kwa sheha, sheha wanashirikiana naye. Mwisho zinatufika sisi, tunafuatilia katika kesi. Ukishakuipata ina maana wewe afisa ustawi huwezi kuamua, unaiacha, huiachi tu kwanza, unamsaidia yule muhusika iende katika ngazi nyingine polisi.
Unaiacha inaendelea.
Kama haijaripotiwa polisi, basi iripotiwe polisi. Kama zipo nyingine polisi, tuzifuatilie polisi. Sasa inategemea kila mmoja anavyo handle zile kesi. Polisi alafu inakwenda kwa DPP, alafu ndio inapelekwa faili mahakamani. Huu mnyororo huu, ikiwa sote tunazungumza lugha moja, na sasa hivi tunavyoelekea tunazungumza lugha moja, kwa sababu wenzetu ofisi ya DPP kuna kamati sasa imeundwa ya kitaifa na imezinduliwa na Mheshimiwa Rais ya kusimamia masuala ya ukatili na udhalilishaji, ambao hizi kamati, kila taasisi kama kuna changamoto yote, basi pale yeye changamoto yako unaibeba na kuifanyia kazi.
Katibu, yapo mambo mengi na tungetamani kugusia tu kwa uchache, lakini wakati tunaelekea kumalizia, ni upi mustakabali wa wizara ambayo umekuwa ukiongoza hasa katika kuendeleza yale ambayo mmekuwa mkiyafanya katika kuwaletea maendeleo?
Kwa kweli kabla sijaelezea zaidi, kuna kitu cha msingi ambacho nimekiacha. Mfano, katika hiyo miradi yetu, program zetu, sisi tuna makazi ya wazee Sebleni, Limbani na Welezo. Makazi haya wazee ambao hawana familia, hawana watu wa kuangalia. Of course unaweza kuwa na familia, lakini familia kisha kutelekeza, tunawaangalia katika makazi haya.
Utaratibu gani wao kuja kuwa sehemu ya
Utaratibu tunaanzia kule kule katika ngazi ya shehia. Au mtu ameona mzee tu yupo huko, sisi tunaletewa, tunamfuatilia kweli, tunahakikisha hana wazee, yani hana familia yake, hana watoto au ametelekezwa tu. Tunazungumza na watoto, lakini pia tunaona ile mazingira anayoishi mzee, tunampeleka kwenye makazi. Na tukimweka kwenye makazi anapata chakula, matibabu, kila kitu ambacho binadamu anahitaji
Ambapo serikali ya Zanzibar inagharamia.
inagharamia. Lakini mbali ya gharama hiyo, mzee yule kila mwezi anapewa shilingi 40,000. Kila mzee anapewa 40,000 za kujihudumia yeye mwenyewe tu, kwamba angalau apate ile pesa mwenyewe, kuna mahitaji madogo madogo ya kibinadamu, taka kustarehe naye mzee. Kwa hiyo zile
Na umri wa mzee hapo
Mmewafikia wangapi mpaka sasa?
tumwafikia 64.
na umri wa kuwatambua wazee.
64.
64,000 sio?
No, 64.
Aha.
Kwa population ya Zanzibar basi 64 ni wengi, sababu ile ni last option. Tunasema hadi mzee wako aletwe katika nyumba ya makazi, mzee wako mtoto aletwe kwenye makazi ya watoto Mazizini. Tuna watoto pia Mazizini, tunawaweka pia nao.
Tuwaeke kule watoto. Tuna vituo vile vya binafsi pia, hivyo vinafika 16, yani cha serikali kimoja na 15 vya binafsi. Mpaka umlete mtoto katika makazi, sisi tunasema ile ni lapse option kabisa, hakuna cha kufanya, ndio maana ukamleta. Ndio maana idadi tuna prefer zaidi mzee mtoto alelewe ndani ya familia. Na hilo ndo jambo muhimu zaidi.
Naam, shukrani sana. Na hapo umri, katika umri wa mzee anakuwa kuanzia miaka mingapi ambayo anatambulika?
Mzee umri, mzee tukimwona tu kwa mfano miaka 70, miaka 60, lakini hajiwezi kabisa, ametelekezwa, tunamchukua. Ile katika makazi yetu hayana kwamba umri, isipokuwa tunasema ikifika labda miaka 60 huko mzee hajiwezi, umeona, kwa sababu ikifika 60, 62, 63 ametelekezwa. Mzee wa miaka 65 hata kama hajafikia 70. 70 ni mpango maalum, lakini tuangalie tu yule yule aliyoko ndani ya makazi ana miaka 70, basi anapata mara mbili. Tunamlipa 70,000, tunamlipa 50,000 Kama mzee kafikia katika ule mpango, lakini tunamlipa 40,000 kama
Ya kama mzee.
40.
Sasa 110,000 wakati unalishwa, unavishwa, unapewa kila kitu kwa mwezi, unategemea vipi? Na wengine wanakuambia mimi sitaki kwenda katika familia, tunataka tuwaunganishe.
Hataki tena kurudi.
Tumeshaunganisha, wengine tumeunganisha na
Katibu,
Wazee wananogewa.
familia zao.
asante sana. Kwa kifupi sasa, labda mpango wenu wa mbeleni kwa ujumla kwa wizara.
Ya, mipango yetu ni kwanza kuimarisha majukwaa ya wanawake kiuchumi, ya uwezeshaji wa wanawake kiuchumi.
Kwa kifupi.
Tayari majukwaa tunayo, mwongozo tunao, kwa tunahitaji kuwaimarisha wale wanawake, tusiwaache. Kwa hiyo ni mkakati mkubwa ambao tulikuwa tunao. Lakini ya pili kwamba tuna mpango wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto ambao tuliufanyia tathmini wa 2017 2022, lakini tumefanyia tathmini 2025 2030, miaka mitano ambao Mheshimiwa Rais aliuzindua. Kwa tunataka ule mpango sasa tuutekeleze kwa vitendo, utekeleze kwa kupitia taasisi zote. Lakini pia kuimarisha makazi zaidi ya watoto wetu, lakini pia kuangalia wanawake pia tunawasaidia vipi katika masuala ya kiuchumi, kwa sababu hayo ni masuala muhimu. Watoto pia katika hifadhi pia ya jamii, tuone kwamba hifadhi ya jamii inamfikia vipi. Nikisema hifadhi ya jamii, mfano masuala ya cash transfer kwa wale ambao wana mahitaji, mfano watu wenye ulemavu, inawezekana kuna disability grant, tuone kwamba nao fikie mtu akiwa na ulemavu unakuwa na mahitaji mara mbili zaidi. Kwa hiyo hiyo ni katika mikakati yetu, lakini mikakati ya kuweza kuona kwamba utekelezaji wa mikataba yote na mikakati yote ya kimataifa nchi yetu haiachi nyuma. Kwa mfano ya GF, kizazi chenye usawa, ambazo sisi kama nchi tumeahidi, lakini kuna mpango wa Mheshimiwa Rais ambaye ni kinara wa He for She, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tuna program maalum ya kuona kwamba wanaume hatuwaachi nyuma, na pia kuimarisha ile male engagement. Wanaume tumeshaanza 35 ambao ndo wasemaji wakuu, lakini tunataka kwamba ku strengthen, kuwaimarisha ili nao sasa baada ya kukaa mimi kama katibu mkuu au afisa wangu ambaye mwanamke anasema nataka Mr. Richard pale ndo anisemee kwa niaba, itasaidia zaidi.
Asante sana katibu, tunakushukuru sana kwa kutujulisha kuhusiana na hili, lakini tunakutakia majukumu mema. Bila shaka tutapata wasaa mwingine tena wa kuzungumza mengi ambayo yanajiri.
Inshallah.
Ni Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa upande wa Zanzibar, Abeida Rashid Abdallah, tukifahamu zaidi na kuzungumza kuhusiana na mengi ambayo wizara hii imekuwa ikifanya.